Mimi kabla jahama chumvi, mimi nakumbuka serikali ya awamu ya tatu,
Ndio. Tatu hiyo.
awamu ya nne.
Ya nne ya Jakaya.
Bwana Zembwela, serikali ya awamu ya nne ndio ilileta mageuzi makubwa ya elimu, sekta ya elimu hususan sekondari.
Ndio.
Nafikiri mnakumbuka vizuri shule za kata.
Shule za kata ndio.
Yani mapinduzi makubwa sana.
Sana.
Sana. Lakini kama unakumbuka vizuri Chumvi, wakati tunaleta shule za kata, kuna kuja mpaka ukaja msemo ulikuwa unaitwa zile walimu wa Vodafasta. Mnakumbuka walimu wa Vodafasta Zembwela?
Ah, ndio wakati ule ndio.
Kwamba tulikuwa tumetengeneza shule nyingi lakini hatuna walimu.
Walimu ni kweli, ni kweli.
Shule zimejaa, wanafunzi wamejaa, walimu wa nini?
Ndio.
Hatuna.
Hatuna.
Au sio bwana? Lakini sasa hivi ukiangalia Zembwela, kila siku namsikia Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy na wenzake wanavyotoka na kujigamba kuhusiana na mageuzi na mapinduzi makubwa yaliyofanywa kwenye sekta ya afya. Jamani, uongo kweli?
Ni kweli.
Kweli.
Tunaambiwa zile mashine sio CT scan ziko siku hizi kwenye kila wilaya. Tunaambiwa sio mashine za namna gani ziko kila mahala.
We bwana we.
Zahanati zimeingia mpaka ndani, kila kitu kiko kila sehemu. Uongo kweli?
Kweli.
Kweli.
Tunajivunia na kila tunaona picha na video za hospitali, zahanati, hospitali za rufaa ziko mpaka Chato ndani kule porini, hamna wateja.
Ndio.
Ni kweli.
Au sio bwana? Sasa Chumvi, kipindi kile tumejenga madarasa hatuna walimu. Sasa hivi tumejenga hospitali, zahanati, madaktari hawana kazi. Tunajivunia nini?
Inakuwaje?
Hivi tunachokujivunia kweli?
Inakuwaje?
Tunafanyaje Zembwela na Chumvi? Unajua hii jambo tulizungumza katika rangi zake.
Tuzungumze hiyo ndio.
Yaani tunajivunia tumejenga mahospitali ya kila madaktari tunao.
Mengi.
Kwa mwaka tunazalisha madaktari wasiopungua 500,000, hesabu ya chini.
Eh bwana.
Au ni madokta tu peke yake. Dokta ambao ni ma medicine. Wenye bachelor ya medicine. Yaani wamekwiva hao. Wasiopungua 100,000. Sasa sijazungumzia ma medical assistant, sijazungumzia si makorokoro gani. Kuna utitiri mwingine mwingi.
Ndio.
Na kuna siku
Tulikuwa tunasoma ile tangazo wiki tatu zilizopita ile.
nakumbuka.
Sasa kuna kozi ziko katikati hapa kali kabisa zinatolewa Bugando pale.
Yeah.
Na sasa vyuo kama vile viko kibao. Vinazalisha wa kutosha.
Siku kingine kiko njia hii ya kwetu.
Sasa je, bwana Chumvi na Zembwela, tunafanya mambo yote mageuzi makubwa sekta ya afya, lakini hatuajiri wataalamu.
Ndio.
Mimi naungana na wewe.
Kwa sababu hata ile reflection ya mafanikio haitokuja.
Kwa sababu kuna sehemu
Mafanikio yote hatuakisi, yatabaki ni kwenye midomo ya viongozi tu na wasifiaji sifiaji. Lakini kama hatutaajiri madaktari kweli na watendaji wengine katika sekta ya afya kwa wingi, wakafanya kazi katika hivyo vitu ambavyo tunajivunia wazalendo wa Tanzania hawa, haya yote ni hewa tu.
na unaweza kukaa ando katika miaka kadhaa hapa nyuma, bado tulikuwa tunasikia tu kuna mahali huko watu wanapiga kelele, muuguzi mmoja, mganga mmoja, daktari mmoja.
Ni sana tu mpaka leo.
Yani karne hii tuliokuwepo, yani kuna maeneo huko Teremka Nkudake watu wanalalamika, yani mpaka anaenda kuamshwa.
Haya mambo sio, unajua kiukweli eti
Muuguzi anaenda kuamshwa. Watu wanaandamana, muuguzi huyu hatumtaki, tuletee mwingine. Yuko mmoja kadi sasa ya mwisho. Ila kuna watu wanacheza dubwi.
Ndio.
madaktari hao MD medicine, doctor of medicine.
Tuajiri, tuajiri.
Na unajua hilo ni eneo nyeti sana.
Oh yeah.
Kwa wenzetu hawalifanyii mzaha mzaha.
We gereji ya mwili wewe.
Moja ya maeneo ambayo wenzetu wamefanikiwa sana ni mawili, kwenye elimu na kwenye afya.
Oh, afya. La.
Yani huko uweki siasa.
Vinaendana hivi.
Uweki siasa, ufanye mzaha mzaha. Maana ukifanya mzaha katika eneo hilo kama taifa mmeanguka.
Mmelitengua taifa.
Mnadondoka.
Mnadondoka.
Mnadondoka. Mnadondoka. Mnadondoka dakika 0 tu.
Kwa hiyo bana, na sisi tusifanye mzaha.
Tusifanye mzaha.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, tunakuomba sana tafadhali dada yetu.
Tusilete siasa.
Hili jambo halihitaji siasa hata kidogo. Nazungumza na wewe taratibu kabisa dada yetu, najua utatusikia. Hili jambo si la mzaha.
Kabisa.
Tunahitaji wataalamu wapate hizi ajira, wafanye kazi.
Kabisa.
Mambo ya kuzuia mkajaze yuko.
Wajikajazo huko kwenye mazahanati vijijini, mahospitali vijijini.
Ipo jengo hapa jana Hando alikuwa anatoa mfano hapa, alikwenda na mzee wake, mzee wake alikuwa na shida ya nani?
Sikio.
Ya sikio. Kaenda jengo ni kubwa la hospitali, daktari ni mmoja anasubiriwa. Wamekaa pale mpaka Hando akamwambia mzee wangu tuondoke Jumapili.
Jumapili.
Alianza asubuhi misa, alienda kwanza misa, yeye na mzee wake asubuhi wamejihimu saa 11.
Dr. Muhimbili huyo mtaalamu. Goodbye.
Baada ya hapo hata chai hawajanywa, wakasema tuwai hospitali.
Dokta anafika saa 3.
Dokta atafika saa 3 dokta.
Saa 7 hajafika.
Saa 7 hajafika, hajatia kitu chochote hapo.
Kama kuondoka.
Sasa bwana.
Kwa hospitali hapo ndio kutogua magazi sasa mwisho.
Please, please Mheshimiwa Minister, tunazungumza na wewe. Kusema kweli hili jambo halina mzaha hata kidogo, hata kidogo.
Mtu akaa hospitali.
Tufanye mzaha katika mambo mengine yoyote, lakini si katika swala la afya. Tusifanye mzaha. Tunazungumza tumetulia.
Yaani wewe chumvi, watu wanamsubiri daktari masaa 5, 6, 7. Unajua matokeo yake unapata magonjwa mengine.
Haiwezekani bwana. Daktari anatakiwa asubiri wagonjwa.
Mnaambukizana magonjwa.
Sio daktari, sio wewe umsubiri daktari.
Unakaa muda mwingi sana eneo hatarishi.
Yaani mgonjwa hutakiwi kumsubiri daktari. Daktari yeye yuko pale, ushaandikiwa bwana, nenda chumba namba 4 kamuone daktari huyu.
Sasa unaumwa msubiri daktari.
Wewe unaumwa msubiri daktari.
Na kifo na chenye kinamsubiri daktari.
Eti bingwa.
Please, please tusifanye hivyo Mheshimiwa Waziri.
Yaani huyu bingwa huyo, bingwa gani huyo? Atawa bingwa hata
Hili jambo ni nyeti na tulisimamie kwa dhati kabisa.
bingwa tena.
Bingwa bia.
Nadhani tumezungumza naye ametuelewa.
Basi.
Si bingwa jamani.
Kurasa za magazeti.